Huyu ni Chidiomimi. Baada ya kufiwa na mume wake akiwa na umri mdogo, akawa anafanya kazi ya kuuza samaki ili apate chochote kitu ambacho kitafanya maisha yake yaende. Sasa Chimimi aliolewa akiwa na umri wa miaka 15 tu na baadaye mume wake akaja kufariki. Kwa sasa ni mjane wa miaka 25. Sasa kuna huyu mama huwa anakuja hapa kijijini kununua samaki, lakini anawapelekesha kinoma yani. Yote kwa sababu tu ametoka mjini na anaongea Kiingereza kizuri. Kwa hiyo huwa anajipangia bei ya samaki na ananunua zote kwenye hili soko. Chimimi hampendi kishenzi huyu mama, akimuona tu roho yake inachafukwa. Lakini wafanyabiashara wengine wanamgombania kishenzi yani. Alipofika kwa Chidiomimi akauliza kuwa we mwanamke mkorofi. Chimimi akajifanya yuko busy. Anyway, unauza shingapi? Chimimi akasema 5500 na hii nyingine 6600. Kwa nini unauza bei hivyo wakati jana tu nilinunua kwa 1200? Kwa nini ninunue hizi 5000? Unajua naingiaje kwenye maji? Unajua nazipataje hizi samaki? Halafu nataka nipange bei yako, si ndio? Kwa hiyo unategemea ninunue kwa hiyo bei? Hauoni zilivyo kubwa? Hizi samaki ni nyembamba. Hebu jisikilize unavyoongea. Hii samaki ni nyembamba. Unaita nyembamba hii? Samaki kubwa kama hii unaita nyembamba kweli? Eh? Hebu ione hii mbuzi ambayo haijasoma. Wewe ni mbumbumbu. Inaonekana wazazi wako hawajakupa mafunzo mazuri. Kama hauniheshimu mimi, nitakufundisha namna ya kuheshimu wateja. Sawa? Kitendo cha Chimimi kuitwa mbumbumbu kilimuumiza kishenzi yani. Huyu mteja alinunua samaki zote hapa sokoni, isipokuwa samaki za Chimimi tu. Kila mtu akawa anamtania kishenzi Chimimi. Hiki kitu kilimuuma kinoma isee. Filamu inaitwa A Place With You. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Usiku Chimimi akawa anakumbuka kila kitu ambacho ameambiwa mchana. Akawa anamshtakia mme wake. Anasema wanamcheka, lakini yote ni mipango ya Mungu tu. Akamwombea pumzike kwa amani mme wake na nini, vitu hizo mtu wangu. Chidiomimi huwa anazipamba kishenzi samaki zake. Ukizila hizi samaki, lazima timu yako ifike robo finali. Hata kama haina pointi, lazima ipate pointi. Njooni mnunue samaki nzuri kwangu jamani, njooni. Mteja wa mjini akaja na leo. Kila akifika hapa lazima mchape maneno Chimimi. Anakuwa mnyonge kishenzi yani. Kisha anaenda kufanya manunuzi sehemu nyingine. Baadaye anaenda kwa Chimimi. Alipofika kwa Chimimi leo akauliza bei lakini hajibiwi. Mwisho Chimimi akasema hauzi. Yule mwanamke akasema nadhani sipasi kuja kununua tena kwenye hii kuku ya kijiji. Chimimi wala hata ajali, anamwangalia tu. Kitendo cha kuitwa kuku na mbuzi wa kienyeji kilimuuma kishenzi Chimimi. Au kwa sababu siongei Kiingereza kizuri eh? Hakuna shida. Chimimi akaahidi kuwaonyesha wote ambao wanamsema lazima arudi shule ili ajifunze Kiingereza kizuri. Akaahidi kuanza upya kabisa shule, hata kama ni darasa la kwanza yeye ataenda kusoma. Chimimi akasema ipo siku na yeye atakuwa madamu, atamfuata yule mwanamke ili aone kama atamsema tena. Yaani lengo lake ni yule mwanamke tu basi. Kweli bana, Chimimi akaja shuleni kukutana na mwalimu. Mwalimu akasema bado hajachelewa kuanza shule, nenda jengo la utawala, watakwambia nini cha kufanya, sawa? Watakupa uniform, utafanya malipo na kisha Jumatatu utaanza shule. Wakati anatoka akakutana na Kelechi. Huyu mchizi amehamishiwa kusomea hapa kijijini, lakini wazazi wake wote wapo mjini. Kwa hiyo hapa anaishi na huyu shangazi yake ambaye ni mwalimu hapa shuleni. Kila mwanafunzi akawa anamshangaa kinoma Chimimi, maana wanamjua ni muuza samaki hapa shuleni, wamfuata nini sasa? Walimcheka kishenzi yani. Usiku Chimimi hakutaka kabisa nguo za shule zichanganyikane na zingine, akaziweka kabisa chini ya mto na nini. Si unajuaga hali ya kwenda shule kwa mara ya kwanza eh? Kuna hamu fulani hivi unakuwaga nayo. Asubuhi kulipokucha akatoka kuhakikisha kama nguo zake zipo kweli, akazikuta zipo na nini vitu kaizo mtu wangu. Kisha akasali tayari kwa kuanza shule. Wakati ananawa akaja mama Ejike kumpitia waende mtoni. Chimimi akasema leo haendi, ameanza shule, kwa hiyo akitoka shuleni ataenda mtoni. Mama Ejike akampongeza kishenzi Chidiomimi, maana anaona anafuata nyayo zake ambazo alikuwa anazitamani kwa muda mrefu. Chimimi akafika shuleni amechelewa kishenzi yani. Akakuta watu wako bize kuimba nyimbo za kuanza siku tu. Amara na Chidera wakawa wanamcheka alivyovaa ise. Anaona lakini atafanya nini sasa? Akawaacha tu. Chidera anampenda kinoma Kelechi. Amara akasema ndugu yake ni mwalimu wa afya, ametoka mjini huko, wamemleta hapa ili kumtia adabu. Alikuwa hana adabu kabisa huko mjini. Mara Chimimi naye akaingia kwenye darasa hili hili akataka kukaa karibu na Chidera, lakini akagoma. Ikabidi Fatima amuite wakakae wote pamoja. Mara mwalimu akaingia darasani, masomo yameanza rasmi sasa. Akamtaka Chimimi ajitambulishe mbele ya wanafunzi wenzake. Sasa kuongea kwake ni Kiingereza cha Kiruga, kila mtu akamcheka darasani. Nyamazeni, karibu, zingatia masomo tu sawa, na kuhakikishia utafaulu. Mwalimu akaendelea na somo hapa. Chimimi akawa anasoma kwa juhudi kishenzi yani. Usiku kucha anapiga kitabu na mbiwa. Manyanyaso amemchosha kweli kweli yani, si unajuaga hii hali eh? Sasa kina Chidera wakawa wanamgombania Kelechi. Hiki kitu hakukipenda kabisa Chidiomimi. Lakini Fatima akamwambia wapuuze tu, maana ndo huwa wako hivi. Hapa shuleni Kelechi hana shobo kabisa na mtu yoyote yule, yeye na earphone zake tu muda wote. Sasa Chidera akawa analeta shobo kwa mchizi, akasema mama yake ni muuzaji wa chakula kizuri sana hapa kijijini, kwa hiyo leo ameamua kumletea chakula kwa ajili yake aise. Chidera kamletea chakula Kelechi, lakini mwana kagoma, akasema pokee chakula kwa watu ambao hawajui. Chidera aliumia kishenzi yani. Mwana akatembea, hajali Chidera anajisikia vipi, kisebengo chote kuisha. Yani kisebengo kimekatwa. Sasa Kelechi akaja kwa shangazi yake hapa akasema kuwa hawezi kuendelea kubaki hapa, watu wake wanamkera, shule, mazingira na kila kitu kimemchosha. Kwanza hakuna mtandao, maana akitaka kusikiliza mziki tu inakwamakwama, kwa hiyo mazingira yamemchosha kabisa hapa. Shangazi akasema baba yako amekuleta hapa ili ujifunze kila ambacho mjini umeshindwa kujifunza, kwa hiyo hauendi popote. Shangazi akamtaka rudi darasani tu na waambie wasichana ambao wanamgombania waache kabisa hiyo tabia, maana amesikia kila kitu. Jaribio la Kelechi kuondoka kijijini limefeli rasmi. Baada ya kutoka shuleni, Kelechi akaja kutembea huku mtoni, akashangaa kumwona Chidiomimi anauza samaki, akashangaa kishenzi, licha ya kazi zote hizi bado anaona umuhimu wa shule. Kelechi alivutiwa sana na Chidiomimi aisee. Leo shuleni wakati masela wanacheza mpira, bahati mbaya akampigilizia Chidiomimi darasani. Bibi anahangaika na Kiingereza, halafu mpira nao unamchanganya tu. Kelechi si akaufuata mpira, kwa sababu Kiingereza kinampiga chenga, ikabidi amwombe Kelechi amsaidie. Naona unajaribu kusoma matamshi. Chimimi akafurahi kishenzi, hebu sema tena pronunciation. Aisee, nilikuwa najaribu sana kutamka hiyo lakini kanishinda. Usijali, jaribu tena. Siwezi, hebu sema tena. Mchizi kabidi arudishe mpira kwanza ili aje kukaa na mchumba vizuri. Kelechi akaanza kumfundisha Chimimi namna kulitamka neno pronunciation. Alivyokuwa analitamka sasa utacheka kinoma isee. Chimimi akawa anapambana sana kujisomea muda wote. Kelechi alikuwa anamtazama kwa mbali tu, akapishana na Kelechi hapa. Fatima akamkuta anajisomea mwanaye hapa, naye akaanza kumfundisha namna kutamka neno len, lakini Chimimi alivyokuwa anatamka sasa utacheka kishenzi aisee. Fatima akasema Kelechi amekuwa akimwangalia muda mrefu sana, yuko wapi? Ameelekea huko. Hivi sikukuambia jana alinisaidia yule kijana na akili sana. Kuna kitu nilikuwa najaribu kukitamka, lakini alipofika tu akachapa mara moja tu fyu. Yule mchizi ana akili vibaya mno. Chimimi anapambana kinoma kuyaendesha maisha yake peke yake aisee. Mama Ejika akamkuta yuko hapa bize, akamuuliza kwa nini sijakuona leo sokoni, una shida gani? Chimimi akasema alipotoka shuleni alikuwa anajisikia mwili wote unauma, ikabidi apumzike tu, kwa hiyo ndo maana hajaenda sokoni. Mama Ejika akasema wateja walikuwa na kutafuta kinoma sokoni, wengine walikuwa wanagoma kabisa kununua kwa watu wengine, walikuwa wanarudi tu. Mwisho Mama Ejika akamwambia kesho anapaswa aende sokoni ili asije kuwakosa wateja wake mazima. Chimimi akasema kesho asubuhi ataamka aende mtoni, kisha aende shuleni, na akitoka shuleni atapitiliza moja kwa moja sokoni. Asubuhi na mapema Chimimi akamkia mtoni kununua samaki. Mara akamuona Kelechi, akamuita pale pale unaambiwa. Akaona kama haitoshi akamfuata huko huko. Leo hauendi shule? Hapana, naenda nachukua samaki hapa nizitunze ili nikitoka shuleni tu niende kuziuza. Chimimi akasema nguo zake za shule nazo kwenye begi. Kwa hiyo akamchukua Kelechi ili abadili nguo waende wote shuleni. Sasa darasani kila mtu akawa anapewa nafasi ya kusoma ili waone kama wameelewa aisee. Akaanza Amara, alisoma vizuri sana, kisha akafuata Kelechi naye akasoma vizuri kishenzi yani. Lakini pia kama haitoshi, mwalimu akamchagua Chidiomimi ili naye asome. Kilikuwa kipengele kikubwa sana hapa, lakini ikabidi asimame tu asome maana ni mwanafunzi. Chimimi akawa anasoma kama la kigugumizi hivi, darasa zima linamcheka isee. Lakini mwalimu alikuwa anampa moyo tu mwanafunzi wake. Kelechi naye anampa kongole bibia na nini vitu kaizo mtu wangu. Chidera na Amara wakawa wanamsema Chimimi, wanasema kama akiendelea kusoma vile ataharibu darasa zima yule. Mara Kelechi akafika akawaambia hata wao hawawezi kusoma vizuri baadhi ya maneno, wapo shuleni kupiga umbea na kutongoza wanaume tu, tunataniana tu, tafuteni utani mwingine sawa. Kelechi akawa amesepa. Kumbe Chidiomimi alikuwa anawasikia kila kitu. Kelechi akamkuta hapa akamwambia yale maneno yasikusumbue sawa, nishasikia maneno mabaya zaidi ya haya, kwa hiyo hayanisumbui kabisa. Umefanya poa sana leo, unamaanisha au unataka nitabasamu tu? Cha msingi umejaribu kusoma, kwa sasa unahitaji kujiamini kidogo tu, utakuwa sawa. Usiku Chidiomimi akawa anakumbuka namna ambavyo alikuwa anapewa moyo darasani, anaona kabisa ushindi wake upo karibu aisee. Urafiki wa Kelechi na Chidiomimi ukawa mkubwa mno, kila mara wakawa wanatembea pamoja. Kelechi akawa anachelewa kurudi nyumbani, shangazi anawaka kishenzi yani, haujui kuna maeneo sio salama hapa, usijaribu tena sawa. Shangazi kamaliza isee. Leo darasani Kelechi akaja kukaa meza moja na Chidiomimi. Fatima anakuja hapa, tutabadilishana siti leo. Chidera anaumia kishenzi yani. Kelechi akasema usiwasikilize wao, achana nao. Baada ya muda Fatima akaingia hapa, ikabidi amwachie siti Kelechi maana anajua wanapendana sana hawa watu wawili. Baada ya masomo Chidiomimi akamletea chakula Kelechi. Pale pale Chidera akapiga teke kile chakula, akasema mara mwisho nilikupa chakula changu kizuri kabisa ukagoma kukila, eti leo unachukua chakula cha huyu msichana anayenuka. Una shida gani wewe? Hivi mko sawa kweli nyie? Mnaumwa eh? Inawahusu nini nyie hiki? Nichukue chakula cha nani au nikatae chakula cha Nani? Nyie na wahusu nini? Kelechi akawapiga mkwara mzito kishenzi hapa. Basi michambo ikawa mingi mno, wanafunzi wote wakaja kushuhudia huu ugomvi. Chidiomimi ikabidi amuondoe tu Kelechi hapa ili kuepusha ugomvi. Baada ya muda, shangazi akaja darasani, neno moja tu, nifuate, hakuna maelezo zaidi ya hapo. Kama unavyojua mwalimu akitoka darasani tu kuna wale wazee wa kuigilizia. Huyu naye akapita na upepo wa madam, wewe nifuate, acha darasa licheke. Shangazi akalalamika kuwa kuna wanafunzi wawili amekuja kushtaki hapa kuwa mchizi anasababisha ugomvi shuleni. Nilikuwa nataka kuwapa adabu tu. Kuwapa adabu kwa namna ile? Eh? Hii ndio sababu ya baba yako kukuleta hapa. Umekuwa mkorofi sana. Nilikuwa najilinda mwenyewe. Sikiliza, sitaki tena kusikia hizi taarifa kuhusu wewe. Shangazi akamtaka akae mbali kabisa na ugomvi. Sasa leo nyumbani Chidiomimi akawa anasikia mtu anarusha mawe, lakini akichungulia hamuoni huyo mtu, lakini bado akawa anasikia hii hali. Akitazama hakuna mtu. Kumbe alikuwa ni Kelechi bana. Alishtuka huyo, unataka kunipa matatizo ya moyo, si ndio? Samahani bana, tulia, usinifanyie hivyo tena. Muda huo Chidera na Amara kumbe walikuwa naona bana tatizo hili mtu wangu. Basi bana, Chimimi akamleta Kelechi chumbani kwake. Mchizi akaona picha, ikabidi aulize ni nani huyo. Chimimi akasema ni mme wake, ameshafariki kwa sasa. Chimimi apende kabisa kumzungumzia mme wake ise, maana kila akimkumbuka roho yake inamuuma kishenzi, lakini ikabidi amweleze tu Kelechi. Chimimi akasema ye ni mtoto pekee wa kike nyumbani kwao, babake hakutaka kabisa kumpeleka shuleni, kwa hiyo akaamua kumwozesha kwa rafiki yake Nedu. Alikuwa na umri wa miaka 15 tu kipindi hicho. Umesema 15? Chimimi akakubali. Sikuweza tena kwenda shule, ndio maana nikaolewa. Niliolewa kwa miaka 7 kabla kitu kibaya kijatokea. Mme wangu akafariki. Ni miaka 3 sasa tangu amefariki. Nimekuwa nikipambana mwenyewe tu tangu muda huo. Kelechi alimuonea huruma kishenzi Chidiomimi. Kila siku Chidiomimi akawa anaenda mtoni kuuza samaki. Wakati anauza samaki akaja Kelechi kumziba macho. Urafiki wao umekuwa mkubwa sana isee, hadi watu wakaanza kuwaongelea. Wanaamini kabisa Chidiomimi na Kelechi wanatoka kimapenzi pamoja hawa. Washikaji hawakujali maneno ya watu, urafiki wao ukazidi kukolea isee. Wakati shangazi yupo kwenye pitapita zake akakutana na Kelechi hapa. Ulikuwa wapi muda wote huu? Naangalia mazingira tu shangazi. Wapi? Unanuka moshi na samaki hapa. Kelechi akasema alipita mtoni ndio maana. Kelechi, una shida gani? Umebadilika kabisa sasa hivi, haukai nyumbani. Kelechi akuacha kuja kumsaidia kazi Chidiomimi. Mchizi anapika huku Chimimi anatengeneza samaki. Shangazi si akawaona wako pamoja, huyu anataka kuniletea aibu hapa kijijini. Shangazi hakupenda kabisa hiki kitu. Sasa baada ya muda aliporudi nyumbani ikabidi amuulize, ulikuwa wapi? Nilitoka, unanuka samaki na moshi. Kelechi akasogea karibu. Unadhani sijui unaendaga wapi eh? Si unavyofikiria, ni marafiki tu. Kila mtu hapa kijijini anakuongelea wewe, hayupo kama mnavyomwongelea. Kwa hiyo unataka kuleta aibu kwenye familia yetu, nyumbani kwangu na shuleni kwangu, si ndio? Sijaleta aibu kwa yeyote yule shangazi. Kwa mara ya kwanza nimempata mtu ambaye ananielewa na napata amani nikiwa naye. Unataka kuharibu tena kila kitu. Hivi unajisikia? Shangazi kabidi ampige marufuku mazoea yote yale na Chidiomimi. Sasa kwenye hiki kijiji wanaamini kabisa kuwa kwenye mahusiano na mjane ni mkosi mkubwa. Asubuhi na mapema tu wazee wakamfuata shangazi. Walikuwa wanalalamika kuwa Kelechi kwa sasa yuko kwenye mahusiano na mjane. Shangazi akasema yule ni kijana mdogo, hawezi kulala na yule mjane, ni marafiki tu, lakini msijali, nitalishughulikia hili. Muonye huyo kijana aacheni kabisa na Chidiomimi, la sivyo tutamuondoa hapa kijijini. Mara Kelechi akatoka akasema haendi popote pale, mwangalie huyu kijana hana adabu kabisa, usimjali, hana akili huyo. Najua nyie ni kina nani, mkivuka mipaka pia nitajua. Mnayemwita mjane mlikuwa wapi wakati anateseka? Mlimpa chochote? Hata kikombe cha mchele tu hakuna. Nyamaza, niache niongee. Mwache ongee, mwache ongee. Sikilizeni, naheshimu tu hizo nywele zenu nyeupe kichwani, mnapaswa kuniheshimu pia. Nina mashine ya magoli kama zenu tu. Wazee wakashtuka, he, anataja nini huyu? Kila mtu akapigwa na mshangao wa maana hapa. Hivi mliwezaje kumwozesha akiwa na miaka 15? Halafu mpo hapa kuongelea ujinga wenu eh? Haitatokea. Natamani mabinti zenu na nyinyi wapitie hiyo hali, hasa wewe mzee. Kelechi akawa amesepa, amesema na mashine ya magoli kama sisi eh? Anayo, anayo. Wazee wamepata kinachowahusu, ikabidi wasepe tu. Huku mama Ejike akaja anakimbia kishenzian, akamtoa Chidiomimi nyumbani kwake, akamwambia wazee wamekasirika, wanasema wewe na Kelechi ni wapenzi, kwa hiyo wanakuja hapa kwako, wakikukuta tu itakuwa noma. Ondoka mwanangu, ondoka, nitafanya kila kitu kwa ajili yako, wewe ondoka tu. Mama Ejike anampenda kinoma Chidiomimi. Sasa Kelechi alikuja kukaa huku mtoni baada ya mabishano mazito. Pale pale Chidiomimi na ndara zake naye akaingia hapa. Chimimi akasema amekuja hapa kwa sababu ameambiwa wazee wanamtafuta na hataki kuharibu maisha ya Kelechi hapa kijijini. Kelechi akasema hajali kama maisha yake yataharibika au vipi. Chimimi akasema kama tatizo ni urafiki tu basi wanaweza kuuvunja. Kelechi akasema ni zaidi ya urafiki. Ni nini sasa? Nakupenda Chidiomimi, sijawahi kujisikia hivi kwa mtu yoyote yule. Unamaanisha au?
Mchizi akakubali. Kumbe wote walikuwa wanapendana bana. Tatizo lilikuwa ni nani ataanza kusema tu hapa. Sasa Kelechi akarudi nyumbani usiku usiku, akakuta mizigo yake yote ipo nje. Shangazi hataki kabisa kukaa na mtu kama yeye aisee. Akamfukuza nyumbani kwake mazimu na mbiwa. Mchizi aliomba sana msamaha hapa na nini, lakini wapi. Mara mvua ikaanza kunyesha, ilichapa kisawasa wa hapa. Sasa ataenda wapi? Na hapa kijijini ni mgeni, ikizingatia pia ni usiku sasa hivi, kwa hiyo ni noma sana hii. Kelechi akaja nyumbani kwa Chidiomimi, aligonga sana hapa. Mwisho Chidiomimi akamfungulia tu mchizi. Mchizi alikuwa anatetemeka kishenzi yani. Asubuhi Kelechi akasema, sidhani kama ningetoboa usingenisaidia jana. Nini kimekufanya useme hivyo? Kile kimvua kidogo tu kilichokupiga. Kelechi akasema ana hypothermia. Huu ni ugonjwa wa joto la mwili kushuka kupita kiwango cha kawaida, na mtu kama akipigwa na baridi sana anaweza hadi kuzimia. Sasa ikabidi Chidiomimi aende kumchemshia maji Kelechi ili aje kumkandakanda akae sawa. Kweli bana, Chidiomimi akapambana kumchemshia maji Kelechi na nini vitu kaizo mtu wangu. Alipomaliza kuchemsha akaja kumkandakanda Kelechi. Chidiomimi ana upendo wa dhati sana ise, anampambania kinoma mchizi. Hivi mara yako ya mwisho kukandwa kandwa na maji ya moto kwenye mahusiano yako ni lini? Hebu tuambie hapo, au ndo tuwaache na huu mwezi wa wapenda nao? Sasa taarifa zimeenea kuwa Chidiomimi na Kelechi wamekutwa wanafanya mapenzi pamoja. Kila mtu anashangaa hapa, kijana mdogo kama yule anahangaika na muuza samaki kweli? Haoni wasichana wazuri kama sisi hivi? Ni mwezi sasa umepita, Chidiomimi bado anaishi na Kelechi nyumbani kwake, anafanya kila kitu kwa ajili yake aisee. Sasa leo amerudi nyumbani akamkuta Kelechi bado amelala, akashangaa kishenzi, yani sio kawaida yake kabisa mchizi. Akajaribu kumwamsha lakini wapi, akamtikisa lakini kimya. Akaona hii hali sio ya kawaida. Sasa alimwamsha sana, naambiwa mchizi yuko kimya tu. Ikabidi aanze kupiga ukunga hapa. Alipiga ukunga kishenzi yani, mapigo ya mbio akaanza kwenda moyo kwa Chidiomimi. Mshikaji akashtuka, kumbe alikuwa anamtega bana. Chidiomimi akasema, siku nyingine usifanye hivyo, nitakumwagia maji ya moto. Utani gani huu sasa? Sasa kama ingetokea kweli Kelechi kapata matatizo, basi Chidiomimi angeingia kwenye matatizo makubwa sana ise. Ikizingatia wanakijiji hawampendi huyu, basi angekoma. Sasa Kelechi na Chidiomimi wakawa wanaenda pamoja kwenye samaki na nini. Kifupi urafiki wao umekomaa sana kwa sasa. Leo hapa kijijini wamepata ugeni wa gari moja nzuri ya maana mno. Alikuwa ni baba yake na mama yake Kelechi. Wamekuja na hasira kishenzi kwa Chizoba. Wamepewa taarifa kuwa mtoto wao amepotea hadi hivi sasa, yani haonekani. Siamini kama Kelechi yupo na mjane. Wamesema wanapendana sana. Nilimfukuza hapa nyumbani nikiamini pengine atajifunza makosa yake, lakini hata ajisumbui kabisa. Anajua nini kuhusu upendo? Ikabidi waende kumtafuta sasa. Huku mwana anaishi maisha yake tu, hajali kama kuna shule au kuna wazazi, anapasua kuni vibaya mno. Mara wazee wake wakafika, hawaelewi kinachoendelea. Chidiomimi si akamwona mteja wake mkorofi, kumbe ni mama yake Kelechi bana, si mnamkumbuka eh? Kila mtu akawa anamshangaa Chidiomimi. Kati ya wanawake wote hapa kijijini, kwa nini umchague mjane? Kelechi akasema, najua mnataka niwe mtu mwema, na hii ndo njia pekee ya mimi kuwa mtu mwema. Nampenda sana, naomba mniruhusu tu nifanye maamuzi yangu. Mnaona eh? Ndo nilikuwa nawaambia hiki, hasikii chochote huyu. Mzee ikabidi amtoe pembeni mwanae ili wazungumze kiume sasa. Mwanangu umebadilika, naona kabisa umenivutia hata mimi. Kwa nini mjane? Kwa sababu duniani mambo yamebadilika. Ukipata amani ishikilie, usiache iondoke. Mzee, Chidiomimi amenipa amani, kanifungulia mlango usiku mzee, amenijali, amenilisha kwa pesa zake kwa mwezi sasa, amenifanya nijijue mimi ni nani. Mzee akasema ni mjane, watu wataongea, acha waongee, hakuna anayemjua zaidi kama mimi. Ana miaka 25 tu, mimi nina 21, utofauti ni kidogo tu. Hakupenda kuolewa, alilazimishwa tu kuolewa, alikuwa na miaka 15 tu. Mzee akauliza, unataka nini? Nataka kuwa naye kwa sababu nampenda. Kelechi, kwa nini umekuwa mkorofi? Haupaswi kabisa kuwa na huyu mwanamke. Hii sio movie. Hivi kitatokea nini ukiamka asubuhi ukagundua haumpendi tena? Nitajivunia kuwa nilimpenda sana, na kuahidi hiyo siku haitakuja kutokea. Mzee akaelewa ise, ikabidi ampe mwanaye anachokitaka tu. Mzee ikabidi amuulize Chidiomimi, tunaweza kwenda wote mjini? Chidiomimi akakataa, akasema na biashara yake hapa, na baada ya kuanza shule ameona utofauti kwenye maisha yake. Kelechi naye akamfuata Chidiomimi, akasema anataka kukaa hapa hapa kijijini hadi amalize shule. Basi penzi likawa shata shata mtu wangu. Kwa mara nyingine tena wamerudi shuleni pamoja. Fatima alifurahi kishenzi kumuona rafiki yake hapa. Fatima akaanza kumpa umbea sasa, akamwambia Chidera amekamatwa yuko na mwalimu Marvelous, na mara pia amekutwa na ujauzito. Na huo ndo kawa mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa A Place With You. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, comment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,